Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aziz Ki baada ya kuwa watu wengi sana wamezungumza kuhusu Aziz Ki kutomposti mtoto na nini. Jamaa kumbe bwana alikuwa amechelewa tu kutokana na mishemishe za hapa na pale. Sasa bwana amekuja na kuposti video Aziz Ki akiwa na huyu mtoto, lakini pia Aziz Ki yuko peke yake, akaposti pia hii video yuko na Hamisa Mobetto, wako na huyu mtoto na kuandika tu kwamba happy to you young king, Mungu aendelee kukutunza katika furaha, afya na katika vyote mafanikio, na kupenda sana my boy, na kupenda sana my boy. Sasa baada ya kuwa Aziz Ki ameposti hii, mwenyewe nipo tuone hii video nikasema hapa lazima kutatokea msara hapa. Kwa nini Aziz Ki aposti pia na Hamisa Mobetto akiwa na huyu mtoto? Sasa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema wambea wote sasa hivi midomo inawawasha. Hamisa ndio mwanamke pekee anayejua kucontrol wambea. Huyu akaja akasema mbona midomo. Huyu akaja akasema mbona hilo kalio la Hamisa Mobetto sio lile tunalolijua jamani. Huyu akaja akasema kalipunguza labda kwa sababu kwamba siku aliamka, kwamba siku akiamka vizuri lenyewe litakuwepo. Huyu akasema pia kwamba tunaompenda Hamisa Mobetto tujuane hapa. Wow, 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 wow. Anasema kwamba mi ndo gari shawaka. Huyu akasema pia kwamba watumbo limeniuma la uzazi mpo wapi? Huyu akasema kwamba inaitwa komesha wambea wote mnaofuatilia maisha ya watu. Hamisa nimekupenda. Anasema kwamba ukiona hawaelewi wachanganye tena. So manake watu wengi walikuwa wanadhania kwamba labda hata Hamisa Mobetto bwana ampende huyo mtoto nini na nini, lakini ndio hivyo, kumbe anampenda na safi. Kwa sababu kwamba komesha wambea wote. Yakasa kwamba yani we kaweza sana ise. Kwa sababu kwamba yani muda bwana tangu aja kwamba yani muda bwana tangu hajaoana na huyo mtoto kashatimiza mwaka aposti mpaka usijamandika madudu gani. Huyu akasema kwamba Mungu amtie nguvu huyu Vanessa, kwa sababu kwamba huyu ni Hamisa wa zamani au wa sasa hivi, mbona hapa sioni ile shape. Huyu akasema pia kwamba Mbeya amekatwa midomo, hakuna namna, amepunguza taharuki mitandaoni. Huyu akasema pia kwamba hii ndio maana ya kumzalia mwanaume, sio kuolewa naye. Yakasema kwamba wanawake wenzangu, endeleeni tu kutegesha watu mimba, maana ndo mnapendwa, kwamba endeleeni tu kutegesha watu mimba, maana ndo mtapendwa na kuolewa, sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kama Hamisa ni mjamzito. Yakasema kwamba Mungu akunyime vyote, akupe moyo wa upendo, huruma, utu, busara, ukimya. Anasema though it's not easy lakini but with faith Hamisa Mobetto go girl. Ukisikia moyo wa dhahabu ndo huu sasa. Hamisa wangu hongera sana, wakomesha wambea wote. Mungu ni mwema, nashukuru Mungu nilivuka salamu, usiombe ikupate hii issue. Ila Hamisa bwana anaelewa nini maana ya maisha. Yakasema kwamba kuzaa sio tiketi ya ndoa. Zaa kama wewe dada una hamu ya mtoto, matunzo utajiongeza. Kumbe tayari mwamba kashaanza kugomboa magori ya Diamond na Majizo. Kugomboa maana yake nini? Huyo akasema kwamba ila Hamisa is a freaking gorgeous. Wambea tujuane wote hapa. Kwa nini mmechelewa darasani kwenye kipindi cha umbea? Anasema kwamba mjanja sana ili watu wajue kuzaa na Hamisa. Huyu akaja akasema mmependeza sana mashallah, happy birthday my love, Mungu akutunze. Huyu akaja akasema happy birthday baby boy, enjoy your day, happy birthday beautiful. Huyu akaja akasema, nasemaje huyu? Anasema kwamba wao mtoto kaweke moja love, Yesu akutunze kijana wetu, happy birthday son, happy birthday mtoto wetu, wow.
Huyu akasema kwamba happy birthday my son. Happy birthday handsome boy wetu. Nampenda sana huyu mtoto, happy birthday handsome. Huyu akasema pia kwamba happy birthday. Happy birthday boy. Anasema more life handsome. Anasema kwamba happy birthday mtoto mzuri. Huyu akasema happy birthday mtoto mzuri, mmejua kufanana. Happy blessings son. Mungu akupe maisha marefu na kutunze. Ni Master Key akaweka moja moto na kushukuru. Wow, he is so handsome. Happy birthday mtoto mzuri, ukuwe katika kimo kimpendeza Mungu na wanadamu, uwe mtoto wa baraka kwa wazazi wako. Happy reborn day mtoto, ukuwe ukimpendeza Mungu. Nadhani umekuwa funzo kubwa sana kwa mama, kwa yale yote aliyopitia, na wewe ndio ufaulu wa mitihani hiyo. Hongera sana Vika Shera. Mtoto kakua. Nyabange Mashara umekuwa umekuza maidia. Yakasema kwamba happy birthday, happy birthday kijana wetu Ki Junior, Mungu akutunze ukue vyema. Happy birthday mtoto mzuri, Allah akujalie kila lenye heri na baraka. Mungu akutunze vyema. Happy birthday baby boy. Huyu sio mtoto Aziz Ki huyu. Enjoy your son. Enjoy son. Okay. Happy birthday to him baby boy. Mungu awe nanyi. Happy birthday son. Raha jamani. Happy birthday. Huyu akaja akasema happy birthday toto. Tunakodisha magari. Okay. Happy birthday mtoto. Asante sana Vika Shera kwa kutuletea mchezaji bora wa Tanzania wa miaka ijayo. Umefanya jambo kubwa sana kwa kulea hii mbegu kwenye kwa kuleta, alikuwa anamaanisha hivyo, hii mbegu kwenye nchi yetu. Maana wengine wangeweza kuimwagia sumu mbegu wakaiua kwa sababu ya kukosa rutuba na mbolea nzuri, ila wewe ukasema nope. Huyu akaja akasema huyu akasema kwamba happy birthday Ki Junior. God is good. Kazuri sana. Happy birthday mtoto mzuri. Aziz Ki anasemaje? Happy birthday Junior. Happy blessed birthday Toto. Happy birthday to mjukuu. Happy birthday mtoto mzuri. Hadi raha jamani, happy birthday. Hongera sana dada mkwe kwa malezi. Happy birthday to you son. Huyu akasema kwamba happy birthday Ki mdogo. Mungu akutunze vyema toto. Anasema huyo Ki aende tu, kikubwa ametuachia mbegu tutakayojivunia baadaye. Mashallah. Angezaliwa kesho tungekuwa wote. Happy birthday mtoto, happy birthday baby boy. One year.